Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunashukuru tena Mwenyezi Mungu ametuamsha siku nyingine salama salimin, na akatujalia pia vile vile tukawa katika harakati za kawaida yetu kuweza kuwakumbusha wanadamu kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kuelekeza katika dini ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah, leo tumefika katika mji mmoja ambao kwamba ni mji wa Turbo, njia ya kutoka Nairobi kuelekea sehemu za Busia, Malaba na miji mingine inshallah. Kwa hivyo leo katika hali ya kutembea tembea, naona kuna baadhi ya ndugu zetu wanaofanya kazi ya bodaboda, na ningependa na pia vile vile kuna kina mama wanauza soko hapa. Kwa hivyo ningependa tuweze kusalimiana na ndugu yangu hapa kidogo, tuweze kujuana, kwa maana sote ni wanadamu. Ndugu yangu, hujambo?
Sijambo.
Ndio, waitwa nani brother?
Esmond Saya.
Esmond Isaya.
Esmond Saya.
Okay, naomba kidogo kwa mikrofoni yangu ikae kama Esmond Isaya. Na mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Je, kama Mkristo unashiriki na kanisa gani? Kwa maana makanisa ni mengi. Nadhani kuna kanisa PCEA, yaani katika Ukristo kuna kanisa PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed Team, kuna Jehovah Witness, kuna PA, yaani makanisa ni mengi tu.
Pia nashiriki na PAG Kenya.
PAG Kenya.
Yes.
PAG kwa urefu tunaweza kuzungumza hapa, tunaweza kusema ni nini ndugu yangu?
PAG Kenya kumaanisha ni Mkristo ambaye anaabudu Mungu na ni kanisa ambalo linaloamini Mwenyezi Mungu na linakaribisha Wakenya wote.
Asante. Mimi nimetembea leo katika mji huu wa Turbo kidogo, na lengo langu mimi kuwa hapa ni kualika wewe katika dini ya Uislamu, na yani tunaamini ya kwamba manabii wote, all prophets, walikuwa na imani moja, imani ya Mungu mmoja.
Yes. Yeah.
Na wewe umesema ya kwamba unaamini Mungu mmoja, lakini katika kanisa la PAG unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja pia?
Yes, Mungu ni mmoja na ambaye ni Yesu Kristo.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo wewe katika imani yako ya PAG unaamini kwamba Yesu Kristo ndio Mungu wako, sio?
Yesu ndio Mungu wetu ambaye tunaabudu.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo leo nikisema ya kwamba Yesu kakuumba wewe utakuwa nimekosea?
Haujakosea.
Okay. Sasa katika imani ya PAG, je, mnaamini vitabu vya Mungu?
Kitabu ya Mungu tunaamini sababu hiyo ndio inatuelekeza njia ya kupata Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa mfano leo nimetembea na kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'an.
Yeah.
Na Mungu alipomtokea Musa katika mlima Sinai, kuna maneno Mungu alimwambia Musa katika mlima wa Sinai, na akaweza kumwambia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Yes.
Napenda kusoma kidogo, naona ni Biblia, kwa hivyo usije ukasema leo Muislamu amekuja na kitabu gani bwana, mimi simuelewi. Sasa utapata kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu anasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, Musa asiwe na miungu mingine isipokuwa yeye, yaani kumaanisha asipokuwa Mungu mmoja, si ni kweli?
Wa, ndio. Mmoja. Yeah.
Kwa hivyo ikiwa Mungu anamwambia Musa asiwe na miungu mingine, unaona sasa Musa alipotoka katika mlima Sinai na habari hizi, ilibidi moja kwa moja awapelekee Waisraeli, na ndio utaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wake 4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Yes. Yes. Wote. Yote. Yes.
Unaona? Kwa hivyo huyu ni Musa baada ya kutoka katika mlima Sinai akachukua ujumbe huu na kuwapelekea wana wa Israeli ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja anayestahili kuabudiwa.
Yes.
Naye pia vile vile Yesu alipokuja kuna maneno kwamba Mungu alisema kwa kinywa cha nabii ama kupitia kinywa cha nabii Yesu kupitia kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Ningependa tusome kwa maana leo umenipa jambo ambalo kwamba sikutarajia utaweza kunifundisha maneno mazito ya kwamba Yesu ndio Mungu wako na ndio Mungu wangu mimi. Lakini leo hebu tuangalie katika Yohana 17 mstari wake wa 3. Yohana 17 mstari wake wa 3 inasema, tazama hapa, na uzima wa milele ndio huu wakujua.
Ndio.
Sasa ni Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yeah. Ndio. Ndio hiyo.
Sasa Kumbe kuna Mungu ambaye kwamba ni wa pekee na wa kweli, na ambaye kwamba huyu Mungu alimtuma nani?
Ndio na wa kweli. Alimtuma Yesu Kristo.
Yesu. Je, wewe unavyofahamu wanaotumwa na Mungu ama wanaotumwa na Mungu huitwa nani?
Anayetumwa na Mungu ni mtu kama nabii.
Ah, asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa nabii,
Yesu ni kama nabii.
ni kama nabii. Kwa hivyo si Mungu.
Yesu, umejua wakati unapotuma kama mtoto wako mahali aenda aombe kama kitu kwa jirani, yeye ni mtumwa, ataenda aeleze ile mambo yenye umemtuma, alafu yale anayopata huko atarudi akueleze.
Ndio, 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 ndio. Ehe, ni ndio, ndio.
Sasa ile ilikuwa chombo cha Mwenyezi Mungu, ni mwana wa Mungu.
Okay.
Sasa Mungu alimtuma hapa duniani akuja atuhubirie neno lake. Sasa yenye alipata ndiyo yenye alimrudishia kule juu mbinguni.
Asante sana. Mimi kitu kimoja ambalo kwamba nimepata kufahamu na kujua kwamba Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu na amekuja na ujumbe wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Na ikiwa leo tutamwamini Yesu kwamba ametumwa na Mungu na amekuja na ujumbe wa Mungu, basi tutapata uzima wa milele.
Yes. Yes.
Kwa maana Yesu anasema uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo alimtuma.
Kabisa. Yeah. Ndio. Yes.
Ukisoma kitabu cha Luka ambapo kwamba ningependa tuweze kupitia tukiwa pamoja 6 mstari wa 12 tunaweza kupata habari hapa.
Yes.
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yes.
Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake akawachagua 12 miongoni mwao.
Yes.
Kwa hivyo tunapata kwamba Yesu aliweza kuchagua wanafunzi 12, si ni kweli?
Ndio. Yeah.
Na katika hali kama hii tunapata Yesu amepigwa na baridi usiku mzima. Unajua unapokesha kuna baridi nyingi wakati nyakati za usiku.
Ndio hiyo.
Sasa Yesu amekesha usiku mzima, katika hali ya kukesha amepigwa na baridi, na katika hali ya kupigwa na baridi anakesha akimwomba Mungu.
Yes.
Unanifuata?
Yeah.
Kwa hivyo katika hali ya kukesha kumwomba Mungu tunapata kwamba Mungu ndio anafanyaje?
Anakubariki, anakuinua, yeah.
Kwa hivyo Yesu alikesha akamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anayeomba Mungu anakuwa ni Mungu ama kiumbe cha Mungu?
Sasa anachoomba Mungu, huyo ni kama kiumbe kwa Mwenyezi Mungu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo mimi na wewe tukubaliane kwamba Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Ndio.
Kwa maana Mungu alimletea Bikira Maria neno.
Yeah.
Mungu alimuumba Yesu kwa neno.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Mungu tunavyokuwa na imani sisi Waislamu ni kwamba Mungu ni kun fayakun.
Ndio.
Yaani ana uwezo wa kutoa hata binadamu aliye kamili, anatoka damu, analala kwenye hii miti tu ya stima hii imekauka.
Ndio hiyo. Ndio.
Mungu akasema jamani, hii miti itoke mwanadamu. Itatoka ama itatoka?
Itatoka mwanadamu.
Ni kwa maana Mwenyezi Mungu ana uwezo, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Mungu anataka kutuonyesha miujiza yake.
Yeah.
Mungu ameumba wanadamu katika jinsi nne. Katika jinsi ya kwanza amefinyanga udongo, akatengeneza kama mfano wa binadamu, akapuliza roho, ikawa mwanadamu anaitwa Adamu.
Nne. Ndio hiyo.
Akasimama Adamu akatembea na alipomwona Adamu ameketi pweke katika shamba la Edeni, akaona ni vema aweze kufanyaje?
Ndio.
Aweze kumtengenezea mwanamke ama mfano wake.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Basi akatoa ubavu wake mmoja akamtengeneza mwanamke. Huyo ni mwanadamu wa jinsia ya pili. Mwanadamu wa jinsia ya tatu ni Yesu ambaye kwamba alizaliwa pasina kuwa na baba kwa uweza wa Mungu.
Ndio hiyo, ya.
Mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe ambaye kwamba Mungu amejalia wazazi wetu kupata, yani walipokutana basi wakajaliwa kupata bibi, mama akajaliwa kupata ujauzito, Mungu akabariki kwa ni mwanadamu wa kawaida ambaye kwamba mimi na wewe kama jinsi tulivyo.
Kabisa.
Unanipata?
Ndio.
Sasa katika hali kama hii ndugu yangu, ukisoma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 4 inasema Mungu mmoja na imani moja.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo mimi leo kama tutakuwa katika imani moja, wewe mimi na wewe tuwe katika imani moja.
Ndio.
Unaona, kwa mfano sasa uko katika imani ya Kikristo, mimi niko katika imani ya Kiislamu.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona tunatofautiana katika imani, lakini imani inafaa iwe ngapi?
Yes. Ndio hiyo. Moja.
Iwe moja. Unapata eh? Ndio unapata sisi tu Waislamu tuna hii ni Qur'an, the Holy Quran, unaona?
Yeah.
Hii ni Qur'an. Hii Qur'an inaelezea kwamba, hebu sikiza, hii ni 2:136. 136 inasema hivi, bismillahirrahmanirrahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, yaani Manasara ni maana wa Kristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa, yaliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim.
Yeah. Ndio.
Ibrahim namjua?
Ndio.
Abraham.
Yeah.
Mungu akamwita Ibrahim.
Ndio hiyo.
Na Ismail ni mtoto wake, na Isaka ni mtoto wake, na Yakobo ni mtoto wa Isaka, na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa na Isa na yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Hatutofautishi baina yote katika hao wote, sisi tunawaamini.
Sawa.
Unanipata?
Ndio hiyo.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunawaamini wote hao manabii. Sijui kama wewe unaamini wote au unaamini mmoja.
Manabii, unajua ukipata ukweli wa manabii itabidi tuamini wote, sababu ukipata nabii kama Eliya aliamini Mungu, alikuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio, ndio.
Mtu hata kama huyu Abraham alikuwa baba wa imani kwa Mwenyezi Mungu, na ni mtu kama nabii hapo, kuja mtu kama Moses.
Ndio, ndio.
Hao watu walimtumikia Mungu kwa nguvu sana.
Ndio, ndio.
Yeah.
Basi ndugu yangu mpendwa, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Abubakar na ni Muislamu, na nimefanya utafiti kwa kina ama kwa undani zaidi, na nikapata hakuna nabii yoyote ambaye kwamba alikuwa kinyume na Uislamu.
Sana. Yes. Yeah. Yes. Ndio hiyo.
Hata Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti anasali, wakati Yesu anasali anaweka kichwa chini, unaona, alikuwa anavaa mavazi marefu kama haya yangu, si ni kweli?
Kabisa. Ndio. Kabisa. Yeah. Ni ukweli. Yeah.
Na ndiposa ukisoma katika kitabu cha Biblia Luka 4 mstari wa 14 utapata Yesu aliweza kuingia katika sinagogi au katika msikiti.
Ndio, ndio, ndio.
Shanipata?
Yeah.
Sasa ikiwa Yesu aliingia kwa msikiti na sisi na wewe unampenda Yesu, si kweli?
Kabisa.
Yesu anasema katika 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Yeah.
Kwa hivyo pia sisi tunafaa tumfuate Yesu. Tuingie wapi?
Kanisani, msikitini, popote.
Msikitini. Aliingia msikitini.
Yeah.
Kwa maana kanisa limeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndio kanisa la kwanza limeanzishwa kule St. Peter's Square, Vatican City, Rome.
Yeah. Uh-huh.
Wewe unavyojua Yesu alizaliwa Roma?
Sijafahamu mzuri.
Yesu amezaliwa Israeli.
Yeah, Israel.
Unaona?
Yeah.
Na kanisa limeanzishwa Roma, mbali sana na Jerusalem.
Uh-huh. Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba turudi katika njia moja ambayo kwamba ni njia ya sawa, ambayo kwamba ni njia ya kumfuata Yesu.
Yes.
Na ndiposa Yesu utapata pia vile vile kama hujaangalia Luka 4 mstari wa 14 anasema hivi, nizungumze mambo mawili alafu nitembee pia nipatane na baadhi ya watu wengine tuzungumze.
Yeah. Yeah.
Luka 4:14.
Sawa.
Luka 4:14. Unaona? Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yes. Kabisa.
Synagogue imetokana na lugha ya Kiyahudi ama Kiebrania.
Yeah.
Kwa Kiswahili ni msikiti, ni msikiti.
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anakwenda kwa msikiti.
Yeah.
Mshono. Na ndio mimi nimechukua nafasi pia vile vile kukukaribisha wewe kwenye msikiti.
Sana. Sana.
Unaona ndugu yangu?
Yeah.
Na sisi unasikia Waislamu wote ni ndugu.
Ndio.
Al-Muslim akhu muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenzake.
Kabisa.
Unaona? Na ndio unapata kwamba katika Uislamu kuna uadilifu.
Yeah.
Yaani kuna nikisema uadilifu, kwa mfano katika Uislamu, katika msikiti kwa mfano umeenda kwa msikiti ukapata msikiti imejaa. Hata akiwa ni mheshimiwa, akiwa ni nani, basi ataswali nje.
Ndio.
Hakuna kusema PC amekuja, MP amekuja, ama sijui governor amekuja, tengenezeni nafasi kule mbele.
Yeah. Ndio. Ndio. Ah ah.
Hakuna hiyo. Chenipata?
Yeah.
Yaani kwamba katika Uislamu kwa mfano wewe ni mtu hali yako pengine mapato yako ni mtu wa bodaboda, na kuna mtu ambaye kwamba anafanya kazi yeye ni minister ama ni rais.
Yeah. Yes.
Kwa mfano ukakuwa wa kwanza kuingia kwa msikiti ukakaa pale mbele.
Yeah.
Atakapokuja huyu minister atakaa nyuma.
Yes. Takaa nyuma. Ndio.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Lakini kanisani
Inabidi wanamsimamia, wanamtafutia nafasi.
sinaona.
Ndio.
Na je, kwa mfano kulikuwa na rais mmoja hapa Kenya alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi, sasa hivi
Yeah.
ni hayati.
Yeah.
Alikuwa anapenda kutembea rungu yake akisema nyayo nyayo.
Ndio.
Na wakati mwingine akienda kanisani, kwa maana alikuwa anashika na AIC, anachukua rungu yake anaweka pale kwenye
Yeah. Madhabahu.
kuna meza, kuna kiti imetengenezwa special, anaweka pale.
Kwa yeah. Pale hivyo.
Je, inawezekana hata kanisa ikijaa vipi ile kiti iweze kuondolewa?
Ina
Yaani kanisa imejaa mpaka nje, ile rungu ya nyayo itaondolewa pale kwenye kiti?
hasa umejua si rahisi.
Unaona?
Ni ngumu sana sababu ukikuza hapo ni kama unakuza mfalme huyo rais. Ndio.
Asante sana, barikiwe. Basi watazamaji wetu wa YouTube ya Koech Dawa Abubakar, leo tuko katika mji wa Turbo na ni mojawapo katika jitihada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha, na alhamdulillah nilikushukuru. Anawaambia watu katika anzia 7, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hao waniheshimu kwa midomo, ile moyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio.
Shanipata?
Ndio.
Kumbe ukimwabudu Yesu ni mafundisho ya nani?
Ya.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Waniabudu bure, fundisha wanadamu.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo kusema unamwabudu Yesu, unamwabudu bure, kwa maana Yesu aliabudu Mungu.
Ndio.
Si ni kweli ndugu yangu?
Ndio.
Si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo sisi Yesu kama alisema yeye ndio njia, kweli na uzima, ni njia kama hii,
Hapana, sio njia ya uzima.
mafundisho yake ndiyo njia ya uzima, na kila alichosema Yesu tunafaa kufanya, si ni kweli?
Ndio.
Na kila alichokataza Yesu tunafaa kufanyaje?
Kuachana nayo kabisa.
Kuachana nayo. Sasa Yesu anataka tuabudu, tukimwabudu yeye tunamkosea nani?
Mungu, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ndio kabisa.
Ni kweli ndugu yangu? Asante sana. Basi kwa watazamaji wetu wa YouTube yetu, leo tumetembea katika mji wa Turbo na tumepatana baadhi ya ndugu zetu. Kuna ndugu yangu pia hapo namuona, sijui ni Muislamu, ana madevu kidogo na pia ana masharubu, yani anapendeza kabisa. Ndugu yangu unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Joel.
Joel.
Yeah.
Habari ya kushinda bwana Joel?
Salama.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Mimi ni Muislamu. Nampenda Yesu, nampenda Ibrahimu, nampenda Musa. Unaona? Hao manabii wote mimi nawapenda. Je, na wewe naye
Mimi ni Mkristo.
Mkristo unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
AIC.
AIC, African Inland Church.
Yeah.
Ndio kanisa naikumbuka sana kwa maana ilikuwa ya Mzee Moi. Unaona? Sasa sijui kama una swali yote ungependa kutuuliza kama Waislamu. Leo tumewatembelea nyinyi na lengo la sisi kuwatembelea ni kuwakaribisha katika dini ya Uislamu. Kwa maana tunaamini ya kwamba Uislamu, yeyote ambaye kwamba atafuata Uislamu lazima atapata uzima wa milele. Sasa je, unaweza kuwa na swali yoyote pengine ya kuuliza Waislamu?
Mimi nikiwa Mkristo sitaweza kuuliza maswali kwa upande wa Islamu, maanake Ukristo wangu pia bado uko chini.
Aha.
Maanake pia mimi ukiniuliza mambo na Ukristo zaidi siwezi nikafafanua. Mimi ni Mkristo tu, maanake kuzaliwa kwangu wazazi ni Wakristo, pia mimi nikalelewa katika familia ya Ukristo, sasa nikawa Mkristo hivyo.
Sasa mimi ndio nasema nataka nikukaribishe katika Uislamu. Nimekuja kukualika rasmi kwa Uislamu, nikukaribishe tushiriki pamoja. Unaona? Yesu alikuwa na ndevu, Musa alikuwa na ndevu. Mshanipata? Na wewe una ndevu. Na wote Musa alikuwa anaingia kwa msikiti. Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti. Sikuwa unajua hivyo?
Unasikia tu alikuwa anaingia kwa synagogue.
Sinagogi.
Yeah.
Sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Kwa Kiswahili ni msikiti. Unanipata?
Yeah.
Sasa alafu pia vile vile Waislamu wana sikukuu wanayosherehekea inaitwa Idi.
Mm-hmm.
Unajua?
Yeah, naijua.
Na ushawahi kuona kwa Biblia? Haujawahi kuona Biblia? Asante sana. Sheikh, nimesahau Biblia pale kwa nini tetu. Kwa hivyo mimi ningependa kuonesha kwenye Biblia kidogo upate kuona ya kwamba
Sima tu hivi. Nisimie.
sasa ni Biblia yetu imeisha sana.
Oh, ni kweli.
Huko kuna wakora.
Si rahisi
Hii ni Kumbukumbu la Torati 16 mstari wake ni wa 14, 16:14 inasema, nawe utafurahi katika idi yako. Nawe utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane. Unaona, utafurahia idi.
Mhm.
Idi ni sikukuu ambayo kwamba ni sikukuu ya Kiislamu, lakini iko kwa Biblia. Ni kweli si kweli?
kweli.
Ni kweli.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa ndugu yangu, ukiwa utasherehekea Idi, kwa mfano leo utasema wacha nifuate Biblia, Usherekee Idi, utakuwa dini gani?
Muislamu.
Uislamu eh? Unaona bana? Utakuwa Muislamu useme usherekee Idi. Kwa mfano wewe unasherehekea sikukuu gani?
Ningekuwa na maswali ya kukuuliza lakini nilikwambia mbeleni mimi ni Mkristo lakini Biblia sana sijui. Ningekuwa mchungaji ningekuwa najua sasa ndio Wakristo ndio wapate kuchangamua Biblia sana sana mpaka usomee uende theology.
Theology.
Manake penye umesoma hapo Kumbukumbu la Torati hiyo ni agano inaitwaje ya kale ya.
La kale.
Sasa ukikuja katika Agano Jipya na unajua Biblia pia ni kama si ni inaitwaje? Ni kama poetry, story ina continue. Tu, kuna juzi hata last week nimekuwa nikisikiza mchungaji mwingine alikuwa Citizen. Sasa alikuwa anasoma verse ya akifunza mafunzo kuhusu Abraham. Sasa Abraham mwenyewe si Abraham pia ako agano ile
Agano la kale.
Ya kale.
ya kale. Sasa ukipata Abraham hapo, yeye pia alitayarisha njia ya Yesu akisema kuna mwenye atakuja ambaye atatengeneza njia ambayo tunampata Yesu katika Agano Jipya sasa.
Ndio eh.
Agano Jipya ndio.
Yeah. Ningekuwa na maswali mingi lakini sasa unajua ni mzuri nikiongea nikifungua.
Ndio eh.
Ningekuwa tunaelewana, lakini sasa sitakuwa na mahali pa kufanya reference. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ushawahi kusikia pengine kuhusu Uislamu?
Kenye najua kuhusu Waislamu ni pia nao wana Biblia kidogo, hiyo Agano ya Kale ni kama Waislamu wanaifuata hapo kidogo, lakini kufikia Agano Jipya ndio tofauti ikatokea hapo.
Sisi kitu kimoja Waislamu tunaamini kuna vitabu vinne Mungu aliteremsha duniani. Kitabu cha kwanza ni Taurati, Mungu alimteremshia Musa katika mlima Sinai. Kitabu cha pili ni Zaburi, alimteremshia Daudi.
Ndio.
Daudi eh?
Yeah.
Kitabu cha tatu ni Injili, alimpatia Yesu.
Injili yeah.
Kitabu cha nne ni Qur'ani, alimpatia Muhammad.
Aha.
Unapata?
Yeah.
Sasa hizi vitabu vyote sisi Waislamu tunaamini. Tunaamini Taurati, tunaamini Zaburi, tunaamini Injili ya Yesu. Unaona? Na ndio Injili ya Yesu ileta maagano mapya. Chanipata? Tunaamini pia vile vile maagano mapya katika Biblia. Mshanifahamu?
Yeah.
Kwa hivyo usione ati Muislamu anaweza anakubali Agano Jipya anakataa Agano la Kale, ama anakubali Agano la Kale anakubali, unaona? Waislamu tunaamini vitabu vyote vya Mungu. Unaona? Tunaamini Torati, lakini kwa nini imeitwa Biblia? Hii imeitwa Biblia kwa maana ni lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos, mkusanyiko wa vitabu.
Ndio ikaitwa Biblia.
Biblia. Uliza pasta yoyote, mkusanyiko
Kwa vitabu ya.
Ushanipata? Ukikusanya vitabu vingi pamoja inaitwa Biblia. Ushanipata? Kwa maana hapa katika Biblia kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili na pia vile vile kuna vitabu kwa mfano kama nyaraka za Paulo, nyaraka za waraka wa Yohana kama hizi unaona eh? Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, hizi zote ni vitabu ambavyo kwamba viko katika Biblia. Unaona eh?
Na watu kama kina Yohana kwa Biblia walitokea wapi?
Yohana.
Yeah.
Yohana alitokea kwa maana Yohana sisi tunamuita katika kwa Kiarabu tunamuita Yahya. Babake alikuwa anaitwa Zakaria.
Ni kweli babake alikuwa Zakaria.
Yeah.
Babake alikuwa anaitwa Zakaria. Sasa kama alikuwa babake alikuwa anaitwa Zakaria na yeye ni Yohana Mbatizaji, kwa hivyo Yohana alitumwa na Mungu.
Yeah.
Alifanyaje?
Alitumwa na
Babake Zakaria alikuwa ni nabii na Yohana naye akawa ni nabii pia vile vile.
Yeah.
Shanipata? Kwa hivyo hao wote sisi Waislamu tunawaamini.
Ndio nikauliza kuhusu Yohana hivyo, nataka niulize katika Uislamu kuna ubatizo?
Katika Uislamu hakuna ubatizo kwa maana tunafuata ubatizo wa Yesu. Kwa maana Yohana amesema katika nani, anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kunishinda mimi, hata viatu vyake siwezi kuvichukua, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Yanipata?
Yeah.
Sisi Waislamu sasa tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto, si kwa maji. Hiyo ndio ubatizo ambao kwamba Yesu alikuja nao.
Ni sawa, ni sawa, yeah.
Umenielewa? Asante sana.
Sawa sawa.
Basi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, leo tumekuwa katika mji wa Turbo na tunajaribu kuzungumza na ndugu zetu kujadiliana kuhusu imani, kwa maana swala la imani ni swala kubwa sana ambalo kwamba tunahitaji kufanya fikra ama kutafakari. Naona kuna mzee wangu hapa, nimsalimie kidogo. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Timothy.
Timothy, habari ya kushinda?
Salama sana.
Ndio. Wewe ni wa imani gani hapa Kenya?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, ndio. Wakristo wako wengi tu. Kuna kama nilivyosema, huyu anasema ni AIC, huyu akasema ni ADC, PAG.
PAG Kenya.
Wewe ni wa gani?
Pentecostal.
Pentecostal. Ni kama hiyo yako tu.
BAG. Yangu ni BAG.
PAG. Na huyu ni
PAG Kenya.
PAG Ni hiyo tu moja.
Ni moja. Sasa unaona sasa ukitaka kutofautisha kwa kuweka Kenya, na ni PAG. Ndugu yangu, kama una swali yote kutuuliza, kama Waislamu tumewatembelea na lengo la kuwatembelea tumekuja tu kwa upendo na mapenzi kuwakaribisha nyinyi katika Uislamu, kwa maana kama tunavyojua lazima tutafute njia moja kwenda mbinguni, kwa maana Yesu anasema njia iendayo uzimani nyembamba, watakaoingia ni kina nani?
Wachache.
Ni wachache.
Asante sana. Na njia iendayo kuzimuni ni pana, watakaoingia
Wengi
Wengi.
sasa lazima tutafute njia nyembamba tuweze kufanyaje?
twende mbinguni.
Twende mbinguni. Unaona? Kwa maana tunavyojua Mungu ametuumba na ametuleta kwa muda mchache, na tutaondoka katika hii dunia na vizazi vingine vitakuja, sitakuwa na historia tu. Kulikuwa na watu fulani na fulani na fulani na fulani, babu yangu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ndio mimi nikasema jamani, waonaje bana tukukaribishe katika Uislamu. Mimi nakukaribisha katika Uislamu ndugu yangu.
Sasa mimi sina maswali mingi.
Ehe.
Kenye nafurahia tu, kumbe sisi wote ni wasafiri wa mbinguni.
Ehe. Ndio sote. Ehe.
Sababu yale mambo mnanena kwa dini yenu ya Kiislamu na ya Wakristo ni kitu moja.
Ya Kikristo ni sawa.
Kitu chenye nimependa tu, nimefurahia, kumbe sisi wote tunajua Yesu.
Ndio.
Nyinyi mnaitwa Yusufu, Isa.
Sio muita Isa. Isa. Yusufu ni mwingine tofauti.
Na sisi tunaita Yesu.
Yesu.
Sasa kenye tumefurahia, kumbe yale mambo nyinyi mnafanya na yenye Wakristo wanafanya ni kitu moja.
Aha. Sawa sawa basi umesema unaitwa nani?
Naitwa Timothy.
Timothy. Kweli umezungumza kweli, lakini ile kitu tunapenda turekebishe pale kidogo. Si yale ambayo kwamba Waislamu wanafanya pia Wakristo wanafanya. Kwa mfano Yesu aliingia kwa msikiti, Wakristo wanaenda kanisani. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Yesu alipokwenda katika hekalu akapata kuna watu wanauza katika hekalu na kununua. Akapindua meza zao za badili fedha na viti. Kisha akawaambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmefanya pango la wanyang'anyi. Kwa hivyo Yesu alisema nyumba yake itaitwa nyumba ya sala.
Ya sala,
Ya sala.
Unanipata eh? Kwa hivyo baada ya Yesu kutoa meza na viti, anaita ile nyumba nyumba ya nini?
ya sala, ya biashara,
Ya biashara.
Anasema hivi, Yesu alikuta watu wanauza na kununua.
ya
Ndio, unaona? Yesu akapindua meza, akapindua viti, akamwambia nyumba yangu mmefanya, yani nyumba yangu ni, yani nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yani wakati huo Yesu anazungumza hivyo, viti na meza hakuna. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Yani ile nyumba imekamilika wakati hakuna meza unaona?
Na viti.
Ndio anasema nyumba yangu itaitwa nyumba
Ya sala.
ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
na kiti
Na viti.
Je, kati ya kanisa na msikiti wapi kuna meza na viti?
kwa Wakristo kanisani
Kanisa
Msikitini iko.
hakuna.
hakuna,
Ndio kwa maana Yesu alipokuwa akimwabudu Mungu alisujudu, aliweka kichwa chini. Kwa maana ikiwa meza na viti ziko karibu, utaweza kuweka kichwa chini?
Hauwezi.
hauwezi.
Hawezi. Ndio Yesu akaweka meza kando na viti kando, akawa na sujudu. Unanipata mzee wangu?
Nimekupata.
Kuna swali lingine pengine?
Sina.
Wakati Musa alipewa inaitwaje?
Torati ama?
Musa mwenyewe akipewa commandments ya siku ya Sabato.
Ten Commandments.
Sasa chuo, kwa hizo testaments kuna mahali imesemwa you keep the Sabbath holy.
Ndio hiyo hapa, tusikuni mbali. Ni 20 kutoka 20 kuanzia 1. Kutoka 20 mstari wa kwanza. Ni hapa. Imekatika kidogo yangu. Hii acha tufungue hii.
Hii
Unaona ndugu yangu anajua kufungua haraka haraka. 20 twende 20.
Swali lingine wakati
Ngoja kidogo. Kidogo kidogo. 28 Kutoka inasema 20 mstari wa 8 tunafika hapa.
Nane ama
Ndio hapa.
Mstari wa 8 ndio hii hapa.
Hapa juu. Iko tu hapa. Ehe. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitakaza
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanako wala binti yako wala mtumwa wako.
wala mjakazi wako.
Nasikia?
siku ndio sasa, hiyo itakuwa siku gani sasa?
Bila kuficha, hata nisikupeleke mbali. Hapo awali Sabato ilikuwa Jumamosi. Sabato ilikuwa Jumamosi. Ushanipata?
Baada ya Mungu kuona wanadamu waliasi ile sheria ya Sabato ilikuwa sheria ngumu. Kwanza usipike nyumbani kwako, usiwashe moto. Sawa sawa. Usifanye kazi yoyote siku ya Sabato. Sasa tuchukulie leo wewe ni mtu wa jua kali ama mtu wa bodaboda. Unapata riziki yako kwa siku moja, yani lazima ukimbize pikipiki ndio upate mia yako mbili, jiko upate nini?
Ndio hiyo.
Jiko ipate, yani chakula ipate kupikwa.
Ndio, yeah.
Sawa eh? Je, ukisema wewe usitoke nyumbani siku ya Jumamosi na jana pengine Jumaa ukupata kitu, watoto watakula nyumbani?
Ngumu sana.
Kwa hivyo itabidi kuja wapi?
Barabara
Na ukikuja kwa barabara tayari utakuwa umevunja sheria nini?
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Sabato. Ndio Mungu akaondoa ile sheria kwa maana ilikuwa ni Waisraeli ndio walikuwa wamepewa hiyo mtihani ya Sabato. Yanipata? Lakini Mungu akaahidi ameweka tena siku nyingine tena. Mungu ameweka siku nyingine tena. Naomba kidogo mtoke kwa barabara pande hiyo. Tokeni kwa barabara. Mungu ameweka tena kusoma Waibrania. Tutasoma kitabu cha Waibrania.
Ni shida.
Uweze kuona. Waraka wa Yuda. Hebu angalia Mungu alitoa tena hiyo Sabato. Akaweka siku nyingine.
Kwa Salim, umefungua kanisa huku kuja.
Sabato tena.
Si kanisa.
Ni nini?
Akutofauti nini?
Imeenda wapi tena? Waibrania ndio hii. Angalia Waibrania 4:4. Kwa maana amenena siku ya saba mahala fulani hivi, maana Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, walivunja Sabato. Mungu anasema aweka tena,
Siku fulani.
aweka tena, na akuva ametoa Jumamosi akaweka siku
Siku fulani. Fulani.
Hapo umesema ni Waebrania 4:4.
Waebrania 4:4.
Akisema katika Daudi baada ya
Akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani. Unanipata eh? Kwa hivyo Mungu alitoa Sabato hiyo siku.
hiyo siku ni gani?
Sema tu siku fulani.
Sasa ngoja kidogo. Sasa Mungu alipotoa nini sasa tunakuja kwa Qur'ani hapa. Ituambie hiyo siku ni siku gani?
Nilitaka nikuulize mbona Qur'an imeandikwa kwa Kiarabu, kumbe iko Kiswahili pia.
Sasa unaona?
Ndio hii.
Nimeona kumbe Kiswahili ni
Umeona bana?
Sasa ndanunua hata mimi sasa Qur'an.
Ziko. Unaona bana? 62:9. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi upesi mkamtaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua. Mungu amesema siku gani hapo?
Ijumaa
Ijumaa. Kwa nini Ijumaa iwe siku ya saba? Nataka tuhesabu pamoja tuone. Ukisikia leo ni tarehe mosi, utaelewa ni tarehe ngapi?
tarehe 1.
Tarehe 1.
Asante sana. Kwa hivyo mosi ni
Moja.
leo katika juma tuna siku saba. Kwa hivyo tukisema Juma mosi itakuwa siku ya ngapi?
Kwanza.
Juma pili itakuwa siku ya ngapi?
Ya pili.
Juma tatu itakuwa siku ya ngapi?
Ya tatu.
Juma nne itakuwa siku ya ngapi?
Ya nne.
Juma tano itakuwa siku ya ngapi?
Ya tano.
Alhamisi itakuwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Ijumaa itakuwa siku ya ngapi?
Ya saba.
Basi. Umepata bana?
Jumamosi. Jumamosi
Jumamosi siku ya kwanza. Juma la mosi. Yaani Juma mosi. Mosi ni moja.
Moja.
Juma ni wiki, ni siku za wiki. Unaona juma la wiki. Yaani Juma mosi, Juma mosi.
La wiki. Moja. Pili. Jumapili sasa ni siku ya
Si unaona hata Kiswahili ndio vizuri, pili, tatu, nne, unaona? Ndio hivyo hali ilivyokuwa hivyo. Kwa hivyo
Sasa ni wapi imeandikwa kwa Biblia hiyo tofauti? Hii maandishi yenye
Kwanza kabisa ndugu yangu utatufahamisha majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Josiah.
Josiah.
Yeah.
Josiah, wewe dini yako dini gani?
African Inland Church.
African Inland Church, AIC.
Yeah.
Asante. Swali yako ni kwamba mambo gani imeandikwa wapi?
Haya mambo ambayo umeyasoma hapa inapatikana wapi katika ile kitabu kingine yenye iko kwa Quran?
Oh, kwa hiyo mambo ya Ijumaa.
Yeah.
Hayo mambo ya Ijumaa kwa kitabu hicho kingine hakipo. Kwenye Biblia haipo. Kwa maana baada ya Mungu kuteremsha kitabu cha Biblia na baada ya Taurati kutoka, sasa Mungu ameleta kitabu kingine ambacho kwamba kina sheria na hukumu. Mungu ameleta sheria mpya, kwa maana Mungu amesema ameweka siku fulani, hiyo siku ya Sabato.
Ndio.
Unaona? Sasa sisi tulipokuja kuja tukapata kumbe Mungu alikuwa kweli amepatia Wakristo Jumamosi, na imeeleza hata kwenye Qur'ani. Qur'ani 2:62 na Kwa hivyo Sabato ilikuwa Jumamosi. Ukisema wewe ulikuwa Jumapili ni Sabato, hakuna Sabato Jumapili. Na hapa 65 265 265. Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani. Unaona? Wale waliovunja Jumamosi Mungu akawageuza kuwa manyani. Unaona? Mungu, kwa nini Mungu aliweka Sabato Sabato ilikuwa ni kwa Waisraeli. Mungu alikuwa akiwateremshia chakula siku mbili. Siku ya Alhamisi Mungu anawateremshia chakula kutoka mbinguni ya Ijumaa na Jumamosi, wasifanye kazi yoyote. Ushanifahamu? Sasa hao Waisraeli wakawa na tamaa nyingi, wakawa wanasema sisi Mungu hatutaki chakula kutoka mbinguni, tunataka tulime sisi wenyewe kwa mikono yetu, mambo kama hayo.
Swali lingine ni kama Mungu alitoa sheria nyingine tofauti, Qur'an ikakuwa sheria, si ndio?
Ndio.
Nyinyi mkaandika kama sheria.
Sisi tukaandika
Kuna Biblia iko na hiyo sheria
sheria ipi? Kwa mfano
hiyo?
Amesema
nimekueleza
Sio Qur'an.
sio Qur'ani, katika Biblia, katika Biblia mambo yote yakuandikwa katika Biblia.
Katika Biblia kunayo.
Hata Biblia yenyewe inasema, hata inasema kuna mambo mengi aliyofanya Yesu lakini hajaandikwa wapi? Kwa Biblia. Kwa hiyo hata ukisema kuna baadhi ya maneno mengine utatafuta kwa Biblia hakuna. Kwa maana tayari hayakuandikwa. Unapata? Na unapata mambo mengi katika Biblia pia vile vile utaweza kuona ni kwamba Biblia inajieleza yenyewe. Sasa sikiza hapa ndio ujue huu ni mwandishi wa Biblia anaeleza. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi, yani kazi ya kuandika Biblia. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali ya nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaitwa Jehova Bwana Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahala ilikuwa lazima yafikiriwe. Unaona? Tena mengine kutengenezwa. Unaona? Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu yako majina zaidi ya 3500. Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa. Nilifanyaje? Sasa tunaona kuna mambo mengine hapo katika Biblia huwezi kuyapata. Unaona? Ndio hii Qur'ani ikakuja na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani.
Unajua sasa hapa penye imeandikwa hii maanake hapa sio verse, hapa ni kitabu tu hiyo.
Ndio nasema ngoja kidogo. Sasa wale wanapoelezea sasa, ngoja kidogo. Tunapozungumzia verse na Biblia. Biblia je, ni verse ama Biblia ni yote? Nikisema Biblia ni verse.
Oh, verse, yeah. Naongelea sio verse, sijasema Biblia ni verse, yani nilikuwa nauliza hapo kwenye
Biblia si verse.
Hapo ni kwa maelezo.
umesoma. Hapo ni maelezo tu kwa
Maelezo ya kwanza.
Hapa ni maelezo ya wale kwenye kuandika Biblia.
Biblia.
Ni kama mwanzo ya kitabu.
Tunajua introduction ya. Sasa utapata kwamba Biblia kuna maelezo ambayo kwamba mwandishi wa Biblia anaelezea. Yaani ukikosa kitu fulani, si kwa kupenda kwangu ama nini, ilikuwa si kazi rahisi kukaa chini kuandika kitabu. Ilikuwa ni kazi
Nataka nikuulize swali. Hii maneno yenye imeandikwa hapa juu Biblia ile translatiwa kutoka Latin ikakuja imepitia lugha mingi ndio ikafika Kiingereza.
Ndivyo.
Hii mambo pia ilikuwa kwa Latin, ndio huyu mwandishi wakati ameweka hizi introduction amepata hizo vitu kwa lugha ya Kilatini.
Sasa mimi siwezi kuzungumzia Kilatini kwa maana ingekuwa kitabu chenyewe cha Kilatini kiko hapa, ningesoma niweze kukuelezea. Lakini madamu nakuelezea kwa maana tunasoma kitabu gani? Kiswahili. Ushanifahamu? Alafu ndio unaona ilikuwa najaribu kukueleza kwamba unaona Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu na kwa Kiswahili. Hata kama huyu mtafsiri atakosea kutafsiri haya maneno, tunarudi tena katika original language ambayo kwamba ni Kiarabu, unaona? Na ndio unaona hii Qur'ani ikishikwa, hizi Qur'ani zote zichomwe. Tunatafuta watoto wadogo tu wa Kiislamu watatu wanasoma madrasa pale, kila mmoja anatoa, huyu anasoma hii, anasoma hii, tunaandika kitabu kingine mpya. Lakini je, Biblia tukichoma saa hizi, tuite watoto kanisani, wataimba ama watasoma? Watatolea maandiko kweli? Itawezekana?
Yote haitatolewa.
Kwa mfano hata sasa nikikuuliza tu pengine hii Biblia, nikukuuliza hii Biblia ina vitabu ngapi, utanijibu?
Hapana, kwa saa hizi mpaka Nihakikishe ni hesabu.
Ndio ni ngapi zote?
66.
66
66 eh? Unaona? Ina vitabu 60?
Na sita.
Unaona?
Yeah.
Agano Jipya ina vitabu ngapi?
Agano Jipya iko na
Tumesahau kitambo, imekuwa kitambo.
Eh?
Tumeisahau, tunajua tu sijui 30.
27.
Sasa ndio hiyo vitu ambavyo kwamba vinaleta changamoto.
Na Qur'ani iko na vitabu ngapi?
Hii Qur'ani ina sura 114.
Na unaikramu kwa kichwa.
Ah, Allah, hapa watoto kwanza, sio sisi, watoto wetu wadogo wadogo tu ndio wamekramu hivi vitabu.
Wanajua paka yote tu.
Ai, unafunga hivyo na kusomea yote. Unanipata? Eh. Unanipata? Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu amefanya kuwa ni rahisi kuweza kuhifadhika kwa vichwa za watu. Sasa ndugu yangu, basi kwa hivyo watazamaji wetu wa chaneli hii ya Abubakar, leo nimepatana baadhi ya ndugu zangu katika Ukristo na tumezungumza mambo mawili matatu.
Nataka ikuja sema maneno.
Sijui kama kuna mwingine ana swali la mwisho.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu Qur'an.
Aha.
Unajua kwa Biblia
Mhm.
Na hapa nani alipaka?
si tunajua wenye waliandika Biblia, naitwa Daniel.
Kwanza unaitwa nani? Aha.
Wenye waliandika Biblia ni wengi, kuna Yohana, kuna Musa, kuna Mathayo, kuna kina nani, hao wengi.
Mhm.
Lakini Quran nani aliandika?
Okay, kwanza Qur'an, asili ya Qur'ani ni katika Lauhu Mahfudh. Nikikwambia Lauhu Mahfudh ni ubao mtukufu ambao kwamba uko mbinguni, ambao kwamba katika huo ubao Mungu hutoa vitabu vyake akateremshia manabii. Ndio Taurati ilitoka kule, Zaburi ilitoka kule, Injili ikatoka kule na Qur'ani ikatoka kule. Kwa hivyo kwanza waandishi wa Qur'ani utawapata hapa katika Qur'ani 80:11 kwanza, alafu nikuelezee mambo mawili matatu, kwa maana pia tuko safarini tusije
Amune matindoi kasi. Hii jina ina maana gani?
Hii ni juzuu. Juzuu ni kama kurasa.
So yote ni kurasa.
Ndio nasema juzuu chapter, juzuu ya ngapi? Chapter ya kwanza, chapter ya pili, juzuu ya kwanza, juzuu ni chapter.
Sasa ni kama ukurasa wa kwanza, wa pili hiyo.
Ya. Sasa hapa kuna tunasoma 80:11.
Nini?
80:11. Napata hapa? Inaanza hapa.
Ndani ya nini hapa?
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha. Basi anayependa atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Unasikia? Sasa hii Qur'ani imeshuka na malaika Gabrieli, Angel Gabriel, akamshukia Mtume Muhammad akamteremshia Qur'ani. Baada ya Mtume Muhammad kuwepo maswahaba zake, disciples, kama kwa mfano disciples wa Yesu. Sasa wale disciples wa Muhammad, baada ya Muhammad kuondoka duniani, wakazikusanya pamoja Qur'ani, kwa maana Muhammad alikuwa akiwasomea wao wanaandika, akiwasomea wao wanaandika. Baadaye Muhammad alipoondoka wakakusanya pamoja.
Sasa tuseme ni Muhammad aliandika hii Quran zote.
Muhammad hakuandika, umesikia? Nimekuambia
Alitoa hizo mambo zote za Quran.
Muhammad kapewa na malaika Gabrieli.
Eh.
Malaika Gabrieli alipomshukia akampatia maneno ya Qur'ani. Baada ya kumpatia maneno ya Qur'ani, akawa anasomea wale disciple. Kwa mfano kama wanafunzi. Sasa ikawa anasomea wanafunzi. Wanafunzi baada ya Muhammad kuondoka wakaona hizi vitabu vinaweza pengine kusahaulika vitu kama hizo, waziweke kwa kitu kimoja. Ndio kwa maana wakakusanya Qur'ani ikakuwa Qur'ani. Shanipata?
Lakini yenye aliwaachia wakutambulika, Muhammad ndio alitambulika.
Aje?
Hao wengine wenye aliwaachia hiyo wenye Muhammad aliwapea hizo neno, si ndio? Wakuonekana.
Walionekana swali kwako?
Lakini wakuwekwa kwa hii nini?
Haukuwekwa kwenye kitabu.
Eh.
Kwa maana hii kitabu hii kwanza, jambo la kwanza, hii kitabu si ya kwa mfano unasikia ati Yohana, sijui Petro, sijui nani, hapana. Hii ni kitabu, hii ni maneno ya Mungu mwenyewe.
Ni Quran takatifu.
Kwa hivyo anamshukishia Mtume Muhammad. Unapata eh? Sasa Mungu ndiye mwenye kuongea. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Biblia utapata ya kwamba kuna mambo ambayo kwamba kidogo ningependa uweze kuona. Luka 1:1. Unaona hapa Luka 1:1. Ukisoma unasikia, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia. Unaona, wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa ile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, Kukuandikia kwa taratibu Teofilo mtukufu. Sasa unapata hapa Paulo, hapa unapata ni nani, hii ni hadithi. Unaona eh?
Luka.
Umenipata eh? Luka anasema ni hadithi. Alafu pia vile vile Yeremia anasema Yeremia 8:8. Msikize anavyosema hapa. Mwasemaje sisi tuna akili?
Village ni msadaka wakati gani je?
Umeelewa?
Niko na swali.
Leta swali la mwisho basi ni tuweze kufunga kwa maana tunaelekea safari. Ndio ndugu yangu.
Nilikuwa nauliza hata ukiangalia kwa historia ya Biblia kuna mahali Wakristo wamekuwa wakitoa offerings.
Ndio.
Hata Yesu mwenyewe alisema ukifanya dhambi unakuja kutoa sadaka aina fulani.
Ndio.
Nyinyi mnatoa sadaka wakati gani?
Sisi sadaka tunatoa wakati wote. Hata sasa nikiona maskini akipita hapa na anaomba na mimi nao natoa sadaka nampatia.
Nyinyi mnapeana sadaka yenu anyway.
Sadaka unapatia mtu yoyote, lakini kuna ile zaka.
Msikitini
Zaka ni kama fungu la kumi. Zaka itolewe na mtu yoyote, inatolewa na mtu mwenye uwezo, mtu mwenye mali. Ndio anahesabu katika ile mali yake, faida yake, anatoa zaka. Lakini sadaka naweza patia mtu yoyote wakati wowote. Sio lazima niende Jumapili kanisani nikatoe sadaka au msikitini, hapana. Nikiona mtu ana njaa, natoa sadaka. Nikiona kuna pale nimepita pale kuna shule inatengenezwa na nina uwezo wa kusaidia pengine, natoa sadaka yangu. Nikapita pale nikapata pengine kuna kisima inachimbwa ya maji na najua itafaidisha watu wa community, natoa sadaka yangu kidogo, natoa pale kwa hiyo nini. Unaona eh? Kwa hivyo katika hiyo ndio sadaka tunatoa.
Sema sadaka nini? Hata msikitini wanatoa sadaka na fungo la kumi.
Sasa tunasema hivi, msikitini wanatoa fungu la kumi,
Wanatoa sadaka.
Unatoa
wanatoa sadaka, lakini Muislamu sasa, Muislamu anatoa zaka.
Fungu la kumi.
Ile zaka ni fungu la
Zaka ni
10%.
kumi.
kama fungu la kumi. Sasa yeye katika mwaka anahesabu kama ni tajiri ambaye kwamba anaingiza zaidi ya milioni 2.
Anatoa 200,000.
Unaona, anaangalia katika ile pesa yake ile, faida yangu kwa mwaka nimepata milioni 2.
Ile hazina yenye aliingisha
Katika hii milioni 2 nafaa kutoa 300,000 ama 400,000. Hiyo ndio inaitwa zaka.
oh, ni zaka.
Zaka. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa John.
John nani?
John Mwaura.
Sasa asante. Kwa hivyo natumai kwa ajili ya muda wetu hatutazidi kuendelea zaidi hapo.
Si umalizie basi kwa kuniambia nyinyi mnaenda throughout msikitini
Naam.
na sisi tunaenda siku moja peke yake, na tunaamini kwamba hiyo ni siku ya Sabato.
Ndio.
Hizo za siku zingine siku na za kufanya kazi, alafu nyinyi mnaendanga several times na mnakuja kufanya kazi
Ndio. Sasa wewe unaenda mara moja kwa siku kwa amri ya nani?
Yake mwenyewe.
ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi. Sasa tuangalie Mungu anasemaje katika Luka.
Ni ukweli, waache hiyo. Ni vizuri kujua, si ndio?
Yeah.
Ni vizuri kujua
Hapa ni Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku
Zote.
Sote.
zote.
lakini siku moja kwa wiki.
Kata tamaa.
Hebu tusome tena kwa pamoja. Huyu ni Yesu anawaambia, akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala usikate.
Tamaa
Na Waislamu wanamuomba Mungu siku hawakati nini?
zote, tamaa
Lakini Luka 18:1. Lakini nyinyi mmekata siku moja kwa wiki.
tamaa kwa wiki ni ukweli,
Kwa mfano ngoja
Na baada hawaendi kwa hiyo siku.
na bado waende.
kidogo, nauliza hivi.
Ni ukweli, ni
Soma leo.
Kwa mfano kanisa Jumapili
ukweli. Yeah.
Hiyo inaenda live.
mpaka Jumapili
Hiyo imeenda. Hiyo inaenda mpaka station.
Jumapili.
mpaka Jumapili, sawa?
Yeah.
Sasa hizi katika hizi siku tatu hizi tunapata kanisa imewekwa kivuli.
Ni walunga lengo ni
Yeah.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Hata ukiwa wewe ni mgonjwa unahitaji msaada utapata.
Hawezi mpaka utafute pastor.
Lakini msikiti iko open kila wakati.
iko wazi kila siku. Haina hata milango.
Mlango iko kwa maana zingine
Lakini haijafungwa.
Lakini unajua kenye Mwafrika anajua.
haifungwi.
Kenye Wakristo anajua.
Swali lingine ndugu yangu nimalizie. Swali lingine.
Hiyo umejibu vizuri.
Umejibu vizuri.
Umejua Wakristo kwa kanisa wizi iko kwa Ukristo, lakini msikitini ukitoa viatu weke
Wanaamka asubuhi wakiomba
Kwa maana
pale zinashinda, hata mtu hawezi kuuza. Hiyo ni ukweli.
Hebu rudia tena, unasemaje?
Umejua kama sasa sisi Wakristo unaweza pata vijana wameenda pale wametoa zile mitambo wameenda kuuza, lakini sasa pale msikitini vyenye mtu ameingia kule ndani kuswali, hakuna mtu mwenye hata atakusa kiatu chake pale nje.
Lakini siku hizi pia nimeona kuna baadhi ya Wakristo ambao kwamba wanataka kuiga mfano wa Waislamu. Utasikia kuna morning prayers, Kuna evening prayers, kuna lunch prayers. Unaona hiyo wameiga kwa Waislamu.
Ndio.
Kwa maana umeona Yesu anasema watu waabudu kila Na wakiabudu Jumapili mpaka Jumapili inabidi watu
Kila siku.
Wamefuata ile mambo ya Mungu.
Zile mambo wamefuata mambo ya Mungu. Wamefuata mambo. Ndio hiyo sasa nasema. Kwa hivyo Mungu anataka watu waabudu kila
Sasa wacha tuwakaribishe basi kwa makanisa, muende muhubirie hii watu wajue neno.
Wajue neno. Ndio hiyo.
Kumaanisha Wakristo kumbe Hapana, hii ni yangu.
Wacha nikwambie.
Mbona umetembea Sunday badala ya Friday?
Jambo, unaitwa nani?
Salama. J.
J. Angalia kamera pale. Bwana J, unashiriki kanisa gani na kanisa gani?
Mi ni Mroma.
Wewe Mroma. Okay, sisi tumetembea, tulikuwa tunapita tukaona kidogo na sisi tuwasalimie. Unaona? Ama kuna ubaya kwa kuwasalimia?
Ni salama.
Unaona hakuna siku maalum ati mtu anasema jamani tutatenga siku ya Mungu. Mungu anaabudiwa kila Wamesema ni Roma.
Kila siku. Luka 18.
Sasa umesema ni Roma.
Mimi ni Mroma.
Mroma. Sasa ndugu yangu, mimi pia mamangu alikuwa Mroma. Mamangu mkubwa alikuwa Mroma. Na kuna sala moja ambayo kwamba ni sala ya Maria.
Salamu Maria.
Unajua?
Najua.
Hebu sikiza kama nitasoma vizuri. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, Mama wa nani?
Mama wa Mungu. Mama wa Mungu.
Utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufanyaje?
Saa kufa kwetu.
Sasa kati ya Maria na Mungu nani aliumba mwingine?
Maria na Mungu. Mungu.
Oh. Kwa hivyo
Mungu ona, Mungu ona.
Salamu Maria, mama wa Mungu.
Kuna Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Sasa ngoja kidogo. Unajua utakaponiambia Maria mtakatifu mama wa Mungu, sasa jua unamaanisha Mungu gani?
Yesu. Mungu bado ni Yesu. Acha tuseme basi hivyo. Tukate tu kidogo hivyo.
Oh, Mungu, sasa tuachane huko kwanza. Katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria. Kuna sanamu ya Josefu. Sasa sikia Mungu anasema nini katika Kutoka. Angalia hapa. Kutoka bana, mambo yamekuwa marefu na tulikuwa tumalize. Kwanza acha
Nipige mic. Acha nishike tu.
nikupige mic eh.
Acha nishike tu nisikie.
Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza. Shika mic.
Lakini Luka 18 nimenibamba.
Imekubamba? Hata itakubamba.
Sasa
Hiyo iko sawa.
Hata itakubamba hii.
Mtasomea yake yenye anataka hiyo.
Hata hii.
Ngoja nisome.
Hii ni Biblia yangu imechanika chanika, imezeeka. Hii ni Biblia ya Katoliki.
Biblia takatifu.
Inaitwa Imprimatur.
Iko na ile nini? The sacred book iko naye ndani.
Ndio hiyo.
Hebu kabisa.
Ushapata sasa, tulia kwanza, tulia pole pole. Tulia pole pole.
Unapata mchambuzi sasa.
Kutoka 20 kuanzia 1. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine.
Huyu nani anaambiwa huyo?
Huyu ni Musa anaambiwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Musa anaambiwa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Wala mfano wa kitu chochote.
Wala mfano kitu Lakini nyinyi katika kanisa mna mfano wa Yesu umechongwa, kweli si kweli?
Chochote kiliko.
Kweli.
Na Mungu anakataza usifanye nini?
Sanamu.
Ndio hii mic hapa.
Sanamu.
Sanamu. Kwa hivyo ikiwa utafanya sanamu na Mungu amekataza, unamfurahisha unamkasirisha?
Namkasirisha.
Unamkasirisha.
Ndio kwa maana wakati mwingine mvua inyeshi na ikinyesha inanyesha kubeba watu. Kwa maana mnamkasirisha Mungu, mnapatia Mungu mama, ati Mungu ana mama. Mungu anazaliwa kweli?
Mungu
Mungu aje.
Alishazaliwa. Hata kuna Yesu wa Tongareni, unashikia hadithi?
Yesu Tongareni.
Na huyo naye alitoka wapi?
Wewe sasa nyinyi mtaniambia nyinyi ni Wakristo. Sasa tunapata maandiko yanasema ya kwamba.